As we talk.
Nakwambia hivi,
And I'm going to tell you today,
mtumishi wa Mungu
the servant of God,
ambaye ni Paulo
his name is Paul,
alizungumza akasema kwamba
and he was speaking, he said,
aseme kufa ni faida. Kufa kwa Mkristo ni faida,
a Christian, when you die, that is an advantage.
na kuishi ni faida.
And living too is an advantage.
Haleluya.
Amen.
Wakati unakufa unaenda kutengenezwa upya.
When you die, you are going to be made like a new person.
Wakati tulikuwa tunazungumza na mtumishi wa Mungu Pastor John, kwa wale ambao wanatufuata kwa kipindi ambacho tunazungumzia eschatology, kuna jambo ambalo alilizungumza akasema
And when I was speaking with man of God, Pastor John, and he said something, and he said,
wale ambao walishakufa,
people who already died, people who did bury them already,
wale ambao tumewazika, Yesu Kristo atakaporudi leo,
if Jesus Christ come today, they will be the first one to see Jesus, to see them.
wao ndio watakuwa wa kwanza kumuona Kristo, na sisi tuko hapa tutakuwa tumemuona yeye.
And we are here, will not see him.
Kwa nini wao ndio watamuona kwanza Kristo?
Why they will be the first one to see Jesus Christ?
Ni kwa sababu wao hawako tena kwenye mwili,
It's because they are not in the body anymore.
kwa sababu Kristo hayuko tena kwenye mwili.
Because Jesus Christ is not in the body anymore.
Spirit and spirit, they know each other.
Roho na roho wanajuana.
Vya mwili ni vya mwili na vya roho ni vya roho.
Something that is for the body is for the body and for the is for the spirit.
Haleluya. Amen. Hakuna jinsi vitu vya roho na vya mwili vinaingia pamoja.
Yes.
There is no way that something for the body and
Yes.
Lazima kwanza kubali kukufa ndio ingie
not together. You have to
Oh, yes.
katika hali ya mwili ya uroho, ya kiroho.
accept to die. You have to accept to die for you to go spiritually.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kifo,
Death,
wakati pumzi yako inatoka,
when your breath will come out,
wakati wamekulalisha mochari,
when they put you in the mortuary,
wakati umewekwa kwenye coffin, ndio pale tunaita amekufa.
when you are in the coffin, that's where people say is dead.
Nataka kukuambia hivi,
And I want to tell you today,
uhai ni nini? Tuangalie uhai ni nini wapendwa.
what is living?
Tutasoma maandiko baadaye. Kuna aina tatu za uhai.
There is three different kind of living.
Aina ya kwanza ya uhai ambayo tunaita mwili.
And the first one of living, that's why what we call the body.
Haleluya.
Amen.
Mwili ukiwa hai, kama hivi sisi hapa tuko hai.
When your body is living like how we are here, we are living.
Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa hivi tuko uhai, lakini tuko kimwili, tuko katika mwili.
When we are like this, we are living, but we are in the body.
Ni aina ya kwanza ya kuwa uhai.
This is the first kind of living.
Aina ya pili ya kuwa uhai,
And the second one of living,
huu mwili utakapokufa na kuzikwa,
this body, when it will die and go underground, and your spirit will live, your soul will live.
nafsi yako itakuwa hai. Your soul. Haleluya.
Amen.
Ni hali ya uhai.
That is another kind of living.
Aina nyingine ya tatu,
And the third kind of living, after you have been buried,
hata baada ya kuzikwa, kuna ile hali nyingine tunaita kuwa uhai ambayo ni ya Roho Mtakatifu.
there is this kind of living that we say it is Holy Spirit living.
Holy Spirit. Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kuishi rohoni,
You can be living in the spirit.
na huu uhai wa rohoni ndio ule uhai utakuwa ile tunaita mauti ya pili.
And this kind of spirit living, that will be the second kind of death.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba kutakuwa mauti mbili.
And the Bible said there will be two kinds of death.
Kutakuwa mauti ya kwanza na kutakuwa mauti ya pili.
There will be the first kind of death, and there will be the second kind of death.
Mauti ya kwanza ni hii ambayo tunakufa sisi kama wanadamu.
And the first kind of death is the one we die as human beings.
Acha nikupatie secrets.
Let me give you this secret.
Katika hii kufa,
The way we die,
unajua kwamba wachawi wana nguvu ya kukuua.
and witchcraft can kill you.
Wanakuua sio kwamba wanakuua ukufe kabisa.
And when they kill you, they not kill you forever.
Wanaweza kuniua mimi na wakanikeep for a certain period, lakini kiroho sijakufa, kinafsi sijakufa, lakini kimwili pia sijakufa.
They can kill me, and they can keep me somewhere for a period. But spiritually, I'm not dead. And my soul is not dead. And my body is not dead.
Lakini wana uwezo wa kunifanya nife na mkaenda mkanizika mkafikiria nimekufa.
And they can Kill me and people bury me.
lakini baadaye wakaja wakanitumia tena.
And they can be using me the way they want.
Hiyo ni aina pia ya kufa.
That is another kind of death.
Kimwili watu watakuimbia nyimbo,
And the body people will see you are gone.
watu watakuimbia manyimbo, watakupeleka mazishini, watakuzika.
And people will take you and they will bury you.
Lakini kwa mchawi anajua hujakufa.
And witchcraft will know that you are not dead.
Usiku atakuja kwenye makaburi na akuchukue na akubebe kukufanyisha kazi zake, akufanyishe kila kitu anataka.
They will come on your at night and they will take you out. And they will take you to go do something to you. And they will do anything they want.
Inaitwa hibernation.
That is called hibernation.
Kuna minyama hapa inaishi hapa,
There is some animals that live here.
ina hibernate, yaani inapoteza uhai, lakini bado inaishi.
They are hibernate. They just lost their life, but they are living.
Wakati winter inakuja, wao wanajihibernate, wanakufa, they die for a moment, na watakuwa wamekufa,
And when winter comes, and they just hibernate, they die. And they are like dead.
lakini winter ikiisha wanaamka tena,
And when winter finishes, they come back to life.
bado wana uhai.
And they are still living.
Na ndio sababu mwanadamu anaishi kwenye ICU,
That's why human beings, they can live in the ICU.
anaweza ishi kwenye ICU miaka na miaka iko pale, na hawatamproclaim kuwa amekufa.
They can live in ICU for so long. And they will not say that person is dead.
Lakini once roho katika kwa
But when
wanamproclaim dead.
his soul go out, say it's dead.
Haleluya! Hizi ni aina za vifo.
These are kind of death.
Hiki ni kifo cha kwanza,
This is another first kind of death.
kifo ambacho hautawahi kuona sura yangu tena katika ulimwengu,
The death that you never see my face in this earth.
lakini katika anga zingine mimi na exist bado.
But in the other side, I still exist.
Na hii nataka kuambia kwamba sio kiama, sijaenda kuhukumiwa bado.
And I'm telling you, this is not the end of life.
Ni mwili wangu umekufa, but nafsi yangu bado iko mahali, kama ni paradiso, kama ni sio jehanamu, lakini kwenye mateso fulani.
It's not, it's just my body that is dead.
Unajua baada ya kufa kuna mateso fulani unaenda ndani.
But my soul will be somewhere.
Ukikufa mwenye dhambi hauendi hukumuni, lakini unaenda kwenye mateso fulani.
If you die and you are sinner, you go somewhere to suffer.
Na ukikufa uko sawa, unaenda paradiso hapo Hades, unakaa pale kwanza kusubiri subiri, haujachunga hukumu bado.
And if you die, you are okay. And you go somewhere to rest, to wait. You are still there.
So na ndio hivyo mimi na disappear katika ulimwengu,
And that's how I will disappear in this earth.
lakini katika ulimwengu mwingine nipo na exist.
But in the other side,